Kupitia Instagram, FOBY ameshare mkasa ambao umemtokea au tuseme ni changamoto iliyomkuta hivi karibuni kupitia video yake ya muziki ambayo anatarajia kuitoa. Ameshoot video na msichana ambaye anaitwa Angel, kwa mujibu wa sauti utakayosikia. Inavyoonekana ni kwamba huyu Angel ni mke wa mtu. So mume wake amemtafuta, bila shaka namba amepewa na Angel, na akimwonya hajapenda mke wake kutumika kama mrembo wa video katika hiyo kazi ya FOBY. Amempiga beat sana hapa. Nitakuwekea hiyo sauti uisikie, lakini nikusomee kwanza caption aliyoandika. Anasema, kwa mara ya kwanza nimeshoot video mbili kwa wimbo mmoja kwa sababu ya video vixen. Tuweni makini na hawa watu, wengine ni wake za watu. Sitokuja kushoot tena video bila uhakika wa ninayeshoot naye. So ameweka hiyo conversation na huyu jamaa ambaye hajapenda mke wake atumike kwenye hiyo video. Akaja kuweka tena post nyingine akisema, kwani haiwezekani hawa vixen wakatengenezewa vitambulisho? Kauliza hivyo. Sasa anyways, watu wametoa ushauri hapa na mambo kama hayo, lakini nataka nikuwekee sasa hiyo conversation, msikie huyu jamaa alivyokuwa anamchimba mkwara FOBY akimuonya asitoe hiyo video.
Sasa bwana mdogo, iko hivi, nimeshika simu ya mwanamke wangu ambaye ni Angel. Nimeona kuna viklipu mmefanya kama video na zingine sijui posti, sijui mnataka kuposti hivyo. Sasa nachokuomba bwana mdogo, naomba isije ikatoka video ya aina yoyote ambayo umefanya na huyo mwanamke wangu au posti ya aina yoyote. Ongea na mwenzio, mimi ndo mume wake na nimemgharamia sana huyu mwanamke. Sitaki mambo ya social media, sijui kushuti video, sitaki. Naamini wewe ndio FOBY, kwa sababu huko amekusevu FOBY kwenye simu yake, na mimi simu yake mara nyingi huwa naiangalia. Kwa hiyo ninachokuomba isitoke video kwa namna yoyote. Ni hayo tu. Mdogo wangu, cha kwanza sina muda wa kuonana na wewe. Ninachokiomba, futa hiyo video ambayo mwanamke wangu anaonekana. Na kingine, sina muda wa kuonana na wewe. Naomba nielewe mdogo wangu, naomba nielewe. Sina huo muda. Kwanza nina hasira. Yaani kitendo tu cha kuona hii video mke wangu yuko kwenye video yako ni tatizo. Sihitaji. Naomba nielewe. Naomba uifute tu hiyo video tafadhali.
Bro, kwanza na mpaka natetemeka bro, yaani najisikia vibaya na mpaka natetemeka. Umeona brother, kiukweli video mimi nimetumia gharama nyingi sana. Sisemi kwamba video ina thamani kuliko mwanamke wako, hapana, lakini nikiangalia gharama ambazo nilitumia, angalia hayo magari nimekutumia mawili, ni magari mawili tofauti. Lilikuja la kwanza hilo la maji asubuhi, muda ukawa umeisha, na huyo huyo mwanamke wako kwa sababu alikuwa amechelewa kuja location, muda ulikuwa umeisha, umeona. Kwa hiyo ikabidi turudie hizo shots jioni tena. Hiyo ya kwanza ilikuwa imeshapita, unaona. Tulifukuzwa pale, tuliambiwa bwana muda wenu mwisho saa fulani, nao wakatukazia, ikabidi tuchukue gari nyingine. Bro, gharama nilizotumia kwenye hii video ni nyingi sana. Mimi nakuomba bro, kwa heshima nakuomba bro, tuonane, tuyamalize haya mambo kama inawezekana bro. Mimi hata kwa kulipa au si kufanyaje bro, mimi nisaidie niweze tu hata kukulipa au yani sijui, lakini mimi nakuomba bro, yani kiukweli sina uwezo sasa hivi wa kushoot video nyingine afu yenye gharama kama hivi brother. Naomba, nakuomba brother, nisaidie bro. Naomba kwanza tuonane bro. Nakuomba yani nisaidie mimi. Yani hapa natetemeka bro. Mimi hamna kitu chochote ninachotegemea zaidi ya muziki. Na ndo nimewekeza hiyo pesa kwenye hiyo video brother. Magharama nilotumia si mchezo brother, nisaidie. Saidie mdogo wako brother. Tupo kwenye utafutaji tu. Alafu mimi sikujua kitu chochote kama huyu ni mke wako au nini. Mimi sikufahamu kitu chochote. Ningejua angalau kuna misingi ambayo mimi ningeifuata brother yangu. Nisaidie bro.
Bwana mdogo FOBY, naomba kwanza unielewe kitu kimoja.
Nimeshakwambia siwezi kuonana na wewe. Na kingine pia, naomba hiyo video usiposti popote. Usiposti popote, usiposti. Sitaki. Hivyo unajua gharama ngapi nimetumia kwa huyu mwanamke rafiki yangu? Gharama ngapi? Naomba uliheshimu kwenye hili Foby. Acha mambo nikwambieje unielewe? Kama yani nishakwambia sitaki Foby, sitaki. Acha mambo nishakwambia sitaki. Gharama nilizotumia za mwanamke huwezi kuzirudisha Foby. Achana kabisa na hii kitu, acha.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.